Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimeripoti kuwa mamia ya watu wameuawa katika siku tatu za maandamano kufuatia uchaguzi mkuu wa Jumatano. Chama hicho kimeambia shirika la habari la AFP kuwa karibu watu 700 wamefariki, huku chanzo cha kidiplomasia nchini humo kikieleza BBC kuwa kuna ushahidi wa kuaminika kwamba watu wasiopungua 500 wamepoteza maisha yao. Maandamano haya yamechochewa na kile ambacho waandamanaji wanakiona kama uchaguzi usio wa haki, wakishutumu serikali kwa kudhoofisha demokrasia kwa kuwafunga jela na kuwazuia viongozi wakuu wa upinzani, hivyo kumpa faida Rais Samia Suluhu Hassan na chama chake cha CCM. Waandamanaji hao, wengi wao ni vijana walioingia barabarani katika miji mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam kupinga matokeo, huku waziri wa mambo ya nje akijaribu kupunguza ukubwa wa vurugu hizo. Uthibitishaji wa idadi kamili ya vifo umekuwa mgumu sana kutokana na kukosekana kwa mtandao kote nchini na hospitali kukataa kutoa taarifa rasmi. Chanzo kimoja cha hospitali Dar es Salaam kimeiambia BBC kuwa wamezidiwa na majeruhi, na mwanasiasa mmoja wa Chadema ameelezea hofu ya maisha yake, akidai kuwa mauaji yanafanywa nyakati za usiku ambapo hakuna mtu wa kushuhudia. Huku upinzani Zanzibar ukidai kuwa kumetokea udanganyifu mkubwa, Umoja wa Mataifa UN umetoa wito kwa vikosi vya usalama Tanzania kuepuka kutumia nguvu kupita kiasi, na mawaziri wa mambo ya nje kutoka Uingereza, Kanada na Norway wametoa taarifa ya pamoja wakihimiza mamlaka kuchukua tahadhari kubwa sana. Pamoja na hayo, Rais Samia anatarajiwa kushinda uchaguzi huo kupitia CCM, chama ambacho kimeiongoza nchi tangu uhuru. Je, una maoni gani? Kwa habari zaidi, usikose kutufuatilia. Hii ni Swahili Time, Dunia Darubini.